Ebana, mambo vipi? Kama unaitazama video hii kwa mara ya kwanza, nikukaribishe tu. Hii ni Njaro Media na Njaro TV. Hapa nakuletea update za burudani ambapo kuna kitu kinaitwa The Grand Return of La Patrona Lounge. Kwa wale waliopo Dodoma nafikiri wanaifahamu La Patrona Lounge namna ambavyo ilikuwa inatoa huduma na nini. Sasa wamekuja kivingine, na katika kuja kivingine wameandaa program mbalimbali nzuri, lakini pia wameboresha huduma zaidi, kitu ambacho kitawavutia watu wengi sana, hususani wadau wa burudani katika mkoa huu wa Dodoma. Meneja wa La Patrona ameweza kuzungumza na waandishi wa habari na amefunguka mengi kuhusiana na uzinduzi huo wa tarehe 9 MEI 2025 ambapo La Patrona inakuja kivingine zaidi kwa kishindo zaidi. Sasa yeye amezungumza mengi kuhusiana na wasanii watakaokuwepo siku ya uzinduzi wa The Grand Return of La Patrona Lounge, ambapo Chino Wana Man atakuwepo ndani ya mjengo, lakini pia wasanii wengine ambao watakuja kwa surprise kwa ajili tu ya kuweza kuwaboreshea huduma wateja wao, lakini kuwaburudisha wadau wa Dodoma. Na manager ameweza kuzungumza haya.
Ndugu wanahabari, tumewaita hapa vyombo vya habari pamoja na media tofauti tofauti. Mimi hapa mnaoniona ni manager wa La Patrona. Kama mnavyofahamu, siku zote jambo haliwezi kwenda sawa bila wanahabari. Kwa hiyo tumewaita hapa kwa ajili ya kuwahabarisha nini kinaendelea La Patrona. La Patrona kama mnavyoifahamu iko siku nyingi kidogo, lakini tumekuwa na utaratibu wa kufanya matukio mbalimbali. Lakini tumewakaribisha hapa La Patrona kwa ujumla wageni wetu wote, au kwa maana nyingine wateja, wale wa kipindi cha nyuma na wa sasa, na wale wasiojua tunaitambulisha zaidi. Sisi kama La Patrona tumewaandalia vitu vizuri. Ndani ya siku mbili hizi, siku mbili tatu, kuna kitu tunafanya tukio kubwa. Kama mnavyofahamu, sisi huaga hatuna dogo. Sisi ni watu ambao tukifanya kitu tunafanya kitu kweli. Kwa hiyo hatojutia mtu wowote, iwe uko mkoani, uko hapa Dodoma, utakuja kufurahi kwa kitakachotokea. Lakini tu niwape habari njema. Kwanza, La Patrona kama La Patrona tumezidi kujiboresha kwa ajili ya huduma aina mbalimbali, hasa za burudani, lakini pamoja na chakula, vinywaji na huduma kwa ujumla. Kwa hiyo tumejipanga kuwaletea msanii mkubwa wa Tanzania ambaye anajulikana sehemu zote, nje pamoja na amini ndani pamoja na nje. Nadhani mnamfahamu Chino, ni kijana ambaye mtiifu sana, ni kijana mchapakazi, juhudi zake mnaziona. Sisi tumeamua tuwaletee Dodoma ili mje kuona anafanya nini. Lakini pamoja mtakapokuwa mnaendelea kuburudika kwa burudani ya Chino, mtakuwa mnapata na huduma nyingi tofauti tofauti. Lakini niwahakikishie, sehemu nyingi tatizo huwa ni security. Tumejipanga vizuri sana, vizuri mno. Yaani utakapokuja hapa hutopata shida aina yoyote ya kuhusu ulinzi wa chombo chako cha moto, lakini pia na wewe mwenyewe na vinywaji na vyakula na huduma utakayoipata. Kwa hiyo sisi La Patrona tunawakaribisha wakazi wa Dodoma, lakini na pembezoni mwa Dodoma, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Singida na sehemu nyingine tofauti tofauti. Mje muone vitu vizuri ambavyo tumewaandalia. Kwa hiyo uongozi mzima wa La Patrona nikiongozwa na mimi mwenyewe manager wa hapa, tutawazingatia kuhakikisha tunapata huduma stahiki ambayo tutakao kuwa tumewaandalia nyinyi wageni wetu. Kwa hiyo tunawakaribisha siku ya uzinduzi, mje mfanye kitu kizuri ambacho cha kukaa, kula, kunywa, kufurahi. Lakini niwaambie kitu kimoja. Sasa hivi sehemu nyingi watu mtu tunakuta na focus na kitu kimoja, lakini sisi tumebadilisha utaratibu. Utaratibu wetu utakuwa wale watu wenye familia zao na watoto wanaweza wakaja. Kuna sehemu nzuri sana. Watu wenye maongezi yao binafsi na mambo yao tofauti tofauti watapata sehemu nzuri tu ya kukaa kuzungumza, na hatuna gharama yoyote, hatuchaji, unakaa bure. Sijui umeelewa. Lakini ukiwa una siku ya Jumapili, Jumamosi, siku ambayo unaweza ukasema bwana, leo sijisikii kupika nyumbani, unaruhusiwa kuja hapo, utapata samaki mkubwa, utakula na familia yako ukifurahi safi. Lakini utapata vyakula vile vya asili, ugali wa muhogo na vitu vingine kadhalika na kadhalika. Vingine siwezi kuambia vyote kwa sababu mambo mengine ni surprise. Nawapenda sana wateja wangu wote, nawakaribisha La Patrona Park.
Haikuishia hapo, meneja wa burudani wa La Patrona Lounge naye pia alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na wanahabari. Nafikiri mnamfahamu, yeye anaitwa Kababaye Sauti Mtaji, na yeye ameweza kuzungumza ya kwake kuweza kuwapa awareness watu wa Dodoma kuhakikisha kwamba burudani wanaipata ipasavyo kupitia La Patrona Lounge. Naye amezungumza haya.
Binafsi wengi hawafahamu majina yangu, lakini mimi naitwa Stanley Wilson, lakini alimaarufu sana kama Kababae. Na mimi niko hapa kama manager entertainment La Patrona Lounge. Niko kwa ajili ya kuhakikisha zoezi la burudani linakwenda sawa sasa katika ukanda wetu wa Dodoma na nje ya Dodoma pia. Hivyo basi labda nizungumzie kuhusiana na swala zima la Returning Grand Opening ambayo tunaifanya hapa. Tumesema tayari tuko na msanii anaitwa Chino. Chino nadhani mnamfahamu, ni mmoja wa wasanii wakubwa sana hapa Tanzania na nje ya Tanzania pia. Hili jambo hatufanyi kwa sababu tunafanya grand opening. Tunafanya kwa sababu sisi ni watu wa burudani. Ni watu ambao tunafanya kila baada ya mwezi tunakuwa tuna matukio makubwa zaidi ambayo yatafanyika kwa ajili ya kuwapa burudani wakazi wa Dodoma na nje ya Dodoma pia. Kwa hiyo sio swala la kushtukiza tu, ila ni la muendelezo. Tuna ile muendelezo ambao utakuwa ni back to back, burudani kwa ajili ya burudani. Kwa hiyo labda niwasisitize tu, usalama upo wa kutosha, vyakula vya kutosha kama alivyosema mwenzangu hapa general manager, na kila kitu kitakuwa kinaenda sawa. Labda mimi niwakaribishe sana La Patrona Lounge na tuendelee kuburudika pamoja. Karibuni sana. Kwanza cha kwanza labda hilo lifahamike vizuri. La Patrona ndo sehemu pekee ambayo inaweza kukupa ulinzi wa kutosha kuliko sehemu zinginezo pia. Lakini pia cha pili, La Patrona Lounge ndo sehemu pekee ambayo sasa itakupa kila hitaji la swala la vyakula, yani issue ya vyakula na nini vyote. Hapa tumesikia kuna watu watakula ugali wa muhogo, watakula makange, watakula samaki, fresh samaki na vitu vinginevyo vingi, chakula, watakula nyama ya sungura. Huo ni utofauti ambao tunauweka pia La Patrona Lounge. Kwa hiyo lazima ujue. Lakini kikubwa zaidi, si tuko kwa ajili ya kuwapa burudani. Kwa sababu kula na chakula, vinywaji hizo ni burudani pia za mwili. Kwa hiyo tutawapa na burudani ya akili. Tutawa fresh mind kwa kuweza kuhakikisha tuna kila aina ya burudani ambayo itafanya wakazi wa Dodoma na nje ya Dodoma wote mtaenjoy.
Kwa msisitizo zaidi, floor manager wa La Patrona Mr. Innocent naye pia akagongelea msumari kuonesha ya kwamba namna gani ambavyo wamejipanga na kuelekea kuwa lounge namba 1 Dodoma ambayo itakuwa inaongoza kwa kutoa huduma bora pamoja na burudani isiyo na kifani. Sasa yeye naye amezungumza haya.
Patrona Lounge ambao tunategemea kufanya huduma ya chakula, vinywaji, lakini na burudani ya muziki. Hapa tulipo sisi tunajua sehemu nyingi zinafanya biashara ya vinywaji na chakula, lakini kuna kitu kimoja kama ulivyouliza swali, ni swali zuri, lakini lengo letu sisi la kuja kufanya biashara ya chakula vinywaji, tunataka tulenge upande wa service ama huduma, na ndio maana ameweza kutafutwa floor manager kwa ajili ya kusimamia huduma kwa upande wa hudumu, lakini upande wa vyoo tutakuwa na vyoo ambavyo ni smart, ni vizuri kwa ajili ya matumizi na ni halali kabisa. Lakini pia tutakuwa tuna usimamizi mzuri upande wa security. Ni moja kati ya huduma ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya kuboresha sehemu yetu. Kama mlivyosema, matatizo ya sehemu nyingi ni upande wa huduma. Tutajitahidi kusimama kwa sababu lengo letu ni kusimamisha iwe ni baa ya kwanza Dodoma, lakini iweze kufanya biashara kuliko sehemu yoyote. Ukitaka au ukiwaza kupata burudani lakini refreshment, uwaze kwamba niende La Patrona Lounge.
Asante kwa kunisikiliza mtu wangu makini wa Njaro TV na Njaro Media. Sisi ni wakali wa update na tunakuletea update mbalimbali za burudani pamoja na michezo. So usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa kutufollow, lakini pia kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata update mbalimbali za burudani na michezo zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania.